Huwa mimi narekodi. Sasa kama kwako sio tabu tunaweza kuongea, kama ni tabu ukae kimya. Sio wao Msigwa alinirekodi akiwa Tanzania wa manyumba ya ibada humo wanasimama wanasema wanaowasaidia. Sasa nisikilize, wewe usizungumze, lakini nisikilize niseme kitu kimoja.
Mimi sijawahi mtu akatumia dozi moja ya 4A5, 4A9, 4A5, 4A9. Tumefeli sana, tumefika wiki ndio tumefeli. Na mtu huyu kama anatumia haingii kwenye mahusiano, hatumii ulevi. Tumefeli sana ni wiki. Na hapa ninapokufikisha mimi kwa dozi moja, hizo dawa zenu mtakula miaka 10 au 15 hufiki. Uwe umetengeneza Marekani, umetengeneza Tanzania, umetengeneza nchi yoyote, hufiki. Yaani msaada wa dozi moja kwa dawa hizo zingine ni miaka 15 20. Kuna watu hata mmoja akatoka leo hapa, binti mmoja, maisha magumu sana. Yaani kuna watu wanapata wanaume, sasa sijui ni wanawake au ni wanaume, hii sijui, kwa sababu mtu akishakuwa na mmewe huwezi kujua chochote, unasikia upande mmoja, lakini unaona kabisa kuna watu wana changamoto kwenye maisha, aidha wanaume au wanawake, sijui, kwa sababu mimi nakutana na watu, mtu anakupa kesi ya ubazi mmoja, kwa ukweli huwezi kujua. Mume kumnunulia mkewe dawa hataki. Kwanza katumia dawa leo, mimi nikipata nimnunulie nusu, kisha akae mwezi miwili, akipata tena au nikipata, huyu atachelewa kupata mafanikio. Na hata hizo karanga zenu unapotumia, ukiacha hata mara moja, mashambulizi umeyapoteza. Kwa hiyo sijui kwa Msumbiji ulikaa muda gani, lakini najua ni muda mrefu, zaidi ya miezi 8 kuendelea. Kipimo chako kinasema wiki, tena wiki ya negative. Ubazi mmoja utakiona, ubazi mmoja mstari haupo uko vizuri. Kwa kuna watu wanasikia Msigwa hivi, Msigwa sijui tapeli, Msigwa hivi. Na kazi bwana, hebu ambie na kazi. Kazi zangu ngumu hizi, kila mtu anataka kuniona. Anasema
Chaja ya kompyuta sijui kwa wapi.
chaji ya kompyuta ya. Anamaliza maneno yangu ya kuingia urudi nayo Msumbiji vizuri. Kuna mtu mmoja leo kuniambia, yeye kuniambia mimi Msigwa tapeli, ana ujanja wote. Bwana akaniambia mimi simjibu mtu kwa sababu mimi vitu vyangu nafanya hivi, si unaona na rekodi napandisha YouTube. Maana kila kitu kiko wazi, usifanye vitu ambavyo sivyo. Sasa bwana, karanga zikadunda hizi ninazokula. Akaja kwambia bwana, ulisema hivi, sasa unasemaje? Utatibiwa na tapeli. Unajua dada mmoja akanichekesha sana, Msigwa, sharti la mimi kutokutana na mume wangu limenishinda. Mwambia sawa, Nikamwambia hata kumjibu nikashinda, nikamwambia lakini vizuri, nikasema ni bora ungekula karanga. Karanga hazina sharti hilo. Karanga wewe unajikanyagia tu, mambo yanaenda. Karanga hamna sharti yote. Mimi natafuta hivi na safari tarehe 29 naanza ziara, kwa sababu nataka kuongea na waandishi wa habari. Nitakuwa Dodoma, nitakuwa Tabora, nitakuwa Kigoma, nitakuwa Shinyanga, nitakuwa Kahama, nitakuwa Singida. Kama yupo ambaye nimemtibu hakupona ajitokeze, tupime. Sio vipimo feki. Mimi nimekwenda mpaka Lilongwe, sehemu huko kwenu ndo sija. Lakini sasa hivi sitaki tena kusafiri kwa sababu kazi nishamaliza. Kwa sababu hapa nilipokufikisha wewe, madaktari wenu watazikiri uchi, hawafiki hata kwa mwaka. Haya bwana, bado dakika 3 tumalize kipimo, nikupe kipimo chako, nisalimie Msumbiji. Na Mungu akipenda, wiki hii na wiki inayokuja nitatengeneza dawa, naamini kwa uwezo wa Mungu itakuwa dozi moja. Mtu akishamaliza hiyo huu mstari mmoja, hata uwe umezama kwenye bahari ya lita 10 utaondoka. Hiyo 49 na 45 na iadjust tu, nitengeneze vizuri. Naomba Mungu anijalie, maana gharama siku hizi kila kitu, hata MB ukiweka 5,000 dakika 10 nyingi imeisha.
Maisha.
Aisee, unaogopa kumkumbuka baba tu.
Mama anazingua.
La mwisho, kunywa maji sana, kunywa maji sana bwana. Kama huko kwenu maji yanapatikana basi uyanywe hasa. Huku kwetu wana mgao. Sasa ukinywa ovyo shauri yako. Na mwanaume yeye anataka maisha mengine yaendelee, lakini kukutibu
Mashaka.
hataki. Sasa sijui anakuhitaji I love you. Mimi nashindwa kuelewa. Mwanamke anakwenda kwa daktari, mwanaume haendi, kajificha.